Mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya ana kwa ana, na kama nilivyokudokezea ni kwamba mgeni wetu studioni hii leo ni naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, Lilian Mahiri Zaja. Karibu kwenye studio zetu ili tupate kulizungumzia kwa kina swala hili la kusajiliwa kwa wapiga kura. Na ningependa tu uanze kwa kutueleza kwamba nia yenu ni kusajili wapiga kura milioni 4 katika awamu ya kwanza na milioni 4 katika awamu ya pili. Lakini tukiangalia kwamba hao ni wale wananchi ambao tayari wana vitambulisho, ni kumaanisha kwamba hamjapangia wale wananchi ambao watakuwa wamepata vitambulisho kati ya sasa na wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Hamjawapangia kwamba wao pia watapata nafasi ya kusajiliwa.
Asante sana kwa kutupatia fursa hii tuweze kueleza juu ya huu usajili wa wapiga kura kwa wingi, mass voter registration. Kwa kweli tutakuwa na awamu mbili. Ya kwanza ndio tumeanza jana hadi mwezi ujao tutakuwa tuna walenga wapigaji kura milioni 4. Na mwaka ujao tutakuwa tunalenga pia wakati kama huu wapigaji kura milioni 4. Na mumeuliza swali nzuri ya kwamba kwani hatutawapangia wale ambao watakuwa wamehitimu. Kwa kweli tunapangia wote ambao wataweza kupiga kura kwenye uchaguzi ujao. Lakini kumbuka ya kwamba kuna sheria nayo inatutolea mwongozo ya kwamba kwenye kufikia tarehe fulani lazima tuwe tumesajili na tumefunga ile register, orodha yetu, ili tupatie wananchi nafasi ya kuweza kuikagua kama ina makosa tuweze kuyarekebisha. Kisha baada ya kurekebisha kuna ile ya kuhakikisha, certification of the register, ambayo pia inafanyika kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo ni kwa sababu ya zile timelines, yani ule wakati muda umewekwa na sheria.
Ambao umetengwa. Na pengine utueleze ni kigezo kipi ambacho nyinyi hutumia kuamua kwamba shughuli ya usajili itaendeshwa kwa mwezi mmoja au kwa miezi miwili. Ni kigezo kipi ambacho huwa mnazingatia?
Kwa kweli upande wa muda hamna kiegezo, manake katiba iko wazi inasema ya kwamba tutawasajili wapigaji kura kwa muda wote, yani continuous voter registration. Tumefanya zoezi hili tu ili kuweza kuwahamasisha wananchi ya kwamba tunaelekea uchaguzi mkuu. Jua ya kwamba tulizindua ile mpangilio wetu roadmap kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunawaandaa wananchi waweze kujua ya kwamba mwaka ujao tuna uchaguzi na lazima kama una kitambulisho uweze kusajiliwa, ama kama umeshaandikishwa basi huna haja ya kwenda kusajiliwa upya. Itakuwa ni kwamba kama unataka kuhamisha, to transfer your vote, ndio utaweza kwenda kwenye vituo kufanya hivyo.
Na umezungumzia hiyo continuous registration ama kule kusajiliwa kwa wapiga kura kwa kuendelea tu kabla ya siku ambazo zimetengwa kutolewa. Na katika takwimu ambazo mmetoa kwenye mtandao wenu ni kwamba kuna wapiga kura 156,000 ambao walisajiliwa katika wakati huo. Ni kumaanisha kwamba hakuna elimu ya umma ambao mnatoa kiasi kwamba wananchi watajitokeza kujisajili kabla ya wakati huo ambao ni shughuli ya umma imetolewa rasmi.
Huwa tunatoa elimu kwa umma kwa sababu unajua kazi yetu, kila tunachokifanya lazima tufanye kutoa elimu kwa umma, na hiyo pia ni jukumu letu katika katiba. Kwa hiyo kila ambapo tunafanya uchaguzi ama tunafanya uandikishaji, tunakwenda pale mashinani na kuzungumza na wananchi kuambia kwamba lazima wajitokeze kuandikishwa.
Pengine tukisalia katika swala hilo la mafunzo kwa umma, kuna ile swala la Wakenya wengi hupenda sana kujitokeza kusajiliwa siku za mwisho mwisho. Ni jambo ambalo limekuwa na matatizo tangu awali, na ni jambo vile vile sijui nitasema la kusikitisha ama la kufurahisha kuona kwamba baadhi wameanza kuzungumzia muda kuongezwa kabla hata ya shughuli yenyewe kuanza.
Naam.
Sijui hiki kigezo umekishughulikia vipi kwamba kuwafanya Wakenya wajitokeze siku za mwanzo mwanzo, ikizingatiwa kuwa katika baadhi ya vituo jana kulikuwa na matatizo mawili matatu ambayo yalitatiza ile shughuli kuanza. Huoni kwamba hilo pengine liliwatoa moyo wananchi ambao walitaka kujisajili kwa siku za mwanzo?
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, na ndio maana mwenyekiti wangu jana alihimiza wananchi ya kwamba tusingojee siku za mwisho ndio tukimbie kwenye vituo. Unajua unakimbia pale, ile mashini ndiyo inaweza kuchukua kama watu 100 kwa siku moja. Kwa hivyo fikiria kwamba mkikimbia pale nyinyi wote mnakuwa ni kama kufanya kazi inakuwa ngumu katika ile kupanga jinsi ambavyo hata mnaingia pale. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha, lakini ndio tumesema sasa hivi tuende mapema tuweze kusajiliwa Ili tukifikia mwisho wa hizo siku 30, tutakuwa tukiangalia ripoti ambazo tumepata, kama ule muda uko sawa ama tunahitaji kufanya nini ili tuweze kurekebisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakuwa tukiangalia, tuna ile monitoring and reporting evaluation kuona ya kwamba tunatimiza malengo yetu.
Naam, na kabla ya kuangazia imani ya Wakenya vile vile wanasiasa katika tume ya IEBC, ningependa tupate taarifa hali ilivyokuwa jana kule Westlands. Ningeomba mwelekezi wangu tuchezee taarifa hiyo na hali ilivyokuwa katika shughuli hiyo hapo jana.
Hii mchezo wameanza hatutaki. Juu hii hiyo ni nini unaona ile
Ni malalamishi ya wakazi wa eneo bunge la Westlands, kaunti ya Nairobi, ambao wamefika hapa ili kusajiliwa kuwa wapiga kura. Ikiwa siku ya kwanza tangu kutangazwa kwa zoezi hilo, wakazi hao waliokuwa wameandamana na mbunge wao Timothy Wanyonyi wanasema kuwa shughuli hiyo imekumbwa na changamoto, hali inayowatatiza.
Wanatufanyia kitu pole pole. Pole pole, pole pole.
Watu wameanza
mpaka imefika saa hizi wamama wengi wa mimba hapo wameenda nyumbani. Eh? Tunashinda nini ndio hapa mheshimiwa?
Kama wanaona ni ungumu, walete wengine wasaidie. Walete usaidizi hapo wasaidiwe. Sio kufanya slow mpaka wamama wametoka kazini, wamekuja wanasukua masufuria kwa Wahindi, wameomba ruhusa warudi huko, wanakuja wanasimama kama masaa mawili wanarudi wanaenda.
Nimekuwa Kangemi, nimekuwa huko Mountain View. Challenge yenye iko saa hii, hii system yao iko slow sana.
Iko slow.
Alafu unaona system iko moja tu kwa ward mzima. Kama hapa Kitisuru ni mahali pakubwa na system ni moja.
Kubwa
Kuna baadhi ya wakazi ambao walifika hapa ili kusajiliwa kwa mara ya kwanza, huku wengine wakitaka kubadilishiwa eneo la kupigia kura.
Unaona hii kitu? Hii ni nini? Kura. Huwezi kubadilisha kura kama huna hii kitu.
Ila wanadai kuwa wahudumu hao wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hawajawapa fursa ya kubadilisha eneo la kupigia kura.
Kuna mama ametoka Western amekuja hapa, anakaa Nairobi hapa. Anataka kuregister kura hapa. Wanasema huyo mama hatabadilisha kura kama hana slip.
Na anaishi hapa bwana yake
Kitambulisho ndio kura yako. Wakati kitambulisho inaingishwa pale kwa system, unapatikana ya kwamba documents zako zinatokea zote. Mbona details zako, mbona wataki kutubadilishia watu?
We want everybody mwenye anakuja hapa ahudumiwe.
Ndio.
Isikuwe mtu yote akuwe turned away.
Alafu
Kila mtu ako na haki yake. Kama ulichukulia kura Kibera na unataka kuchukulia hapa, haki yako kuja uchukue kura.
Hiyo ndio tunataka.
Wakazi hao sasa wanaitaka tume ya IEBC kuangazia changamoto hizo kwa haraka, kwani baadhi wanaona ni kama njama ya kutowasajili katika maeneo fulani. Diana Kendi, QTV.
Naam, hakika sema kwamba baadhi matumaini yao ni kwamba IEBC itaangazia changamoto hizo, na naamini kwamba utaangazia. Na mawili makuu ambayo yamejitokeza ni swala la anayetaka kubadilisha kituo anastahili kuwa na stakabadhi ipi, na kisha hilo swala lingine ni namna ambavyo mliweza kupeleka vile vifaa katika vituo, vile vifaa vya BVR. Mlisema kwamba mlizingatia ukubwa wa eneo na vile vile idadi ya wale ambao wanatarajiwa kuandikishwa katika eneo hilo. Tukianza na eneo hili, una maoni gani kuhusiana na hali ilivyokuwa kule ambapo wanasema vifaa ni vichache na watu ni wengi?
Nafikiri hiyo hali itaonekana nchini kote. Manake kama unavyojua tuko na vifaa 5756. Kwa hiyo ni watu wameweka mpangilio pale mashinani kuona ya kwamba kila kituo kinapata muda wake na inazungushwa kulingana na huo mpangilio utakuwa umepangwa kule chini. Lakini baada ya kusema hayo, hiyo ni taarifa ya kusikitisha sana. Manake Wakenya hatuna subra. Jana siku ya kwanza tu tunaanza kwa pamoja. Tumetangaza tuje ndio tujitokeze, lakini pale ambapo kuna kituo na unaona watu ni wengi, tafadhali siku ziko nyingi. Unaweza kuja pale ukiona iko slow, ukapanga mpango wako wa kurudi saa nyingine, ama kama utavumilia uweze kukaa kwenye laini.
Nilidhani nia yao ni kuwahi siku za mwanzo mwanzo ili uepuke kuja dakika ya mwisho.
Ni kuwahi ndio, lakini pia kuwa na subra.
Naam.
Manake kumbuka hivi vifaa ni vifaa vya teknolojia na sisi pia ni watu, ni binadamu. Kwa hiyo kama ni kitu tungefanya kuharakisha, tungeweza. Na hayo ndio mambo tunataka kuona ya kwamba kama kuna shida yoyote kwenye hivyo vifaa tutarekebisha. Lakini la kusikitisha ni kwamba mtu anakwenda pale bila subra analalamika. Ningeomba wananchi wawe watulivu, tutapata kuchukua malalamiko yote tuyashughulikie. Jambo la pili ni ile ya kuhamisha kura yako.
ya kwamba ukitaka kuhama kutoka kituo fulani kwenda kingine, kama huyo mama ambaye ametoka Western kuja Nairobi, anafaa afike pale anaponuia kuandikishwa tena ama kuhamisha, ningetumia neno kuhamisha, aende pale na kitambulisho chake, ama kama hakutumia kitambulisho wakati wa kura iliyopita, kama alitumia pasipoti, achukue hiyo stakabadhi yake, akwende pale kwenye karani wetu aweze kusema nilikuwa Western, kituo fulani, kaunti fulani, eneo bunge fulani, kituo fulani nikaandikishwa, lakini sasa nataka nirudi kaunti ya Nairobi, eneo bunge fulani, kituo fulani. Kuna form pale. Hii form ataweka mambo yote vile anavyotaka.
Kwa hivyo si lazima awe na ile kadi aliyokabidhiwa baada ya kusajiliwa
Kadi ni muhimu manake iko na serial number, lakini kumbuka pia kadi tulisema inakukumbusha tu pale ambapo uliandikisha.
kituo, haitatumika.
Kwa hiyo kama uko na mambo yale yote, yani zile details ambazo ulitumia ziliandikwa kwenye hiyo kadi, detail ya wodi, ya constituency, ya county, basi utakwenda ujaze ile fomu, utoe kitambulisho chako ama pasipoti na tutashughulikia ombi lako.
Naam, ni kitambulisho kinatumika. Ni kumaanisha kwamba iwapo yule mama ana ule ujumbe wake wote kuhusu yale yote bila ile kadi, lakini anajua yote alikuwa wapi, kituo kipi, anafaa kusajiliwa.
Atashughulikiwa, anafaa ashughulikiwe, na nafikiria ilikuwa ni kosa kama alirudishwa, lakini inafaa ashughulikiwe.
Na umezungumzia swala la kwamba vile vifaa ni vichache, kwa hivyo huenda swala kama hilo likajitokeza katika maeneo mengine nchini. Na nakumbuka kwamba baadhi ya viongozi akiwepo kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, vile vile mwenyekiti wa tume mwenyewe alisema kwamba fedha hazikuwa za kutosha kuandaa shughuli nzima ya kusajili na vile vile kuendesha uchaguzi mkuu ujao.
Naam.
Ni kumaanisha kwamba mlistahili kusubiri hadi mpate zile hela ili muanzishe, maanake wengi waliwaonya kwamba hamko tayari, kwanza mjiandae ili mtumie vifaa vingi zaidi baada ya kupata hela nyingi zaidi. Hiyo imaanishi kwamba mlipuuza ushauri kisha sasa matatizo yanaingia.
Nafikiria si vema kusema tulipuuza. Manake kumbuka nilisema mwanzo ya kwamba tumeshatoa ratiba mpaka uchaguzi mkuu. Uchaguzi ni tarehe 8 Agosti mwaka ujao, na tumeonyesha ratiba jinsi ambavyo tutatekeleza majukumu yetu chini ya katiba. Kwa hiyo tukishafanya hivyo, sisi tumesema ya kwamba tumeanza na hii mass voter registration. Tulishatangaza ya kwamba serikali ilitupatia nusu milioni 500 ambazo fedha hazikutosha, manake tulikuwa tumeomba bilioni 2 kwenye bajeti yetu ya kufanya huu usajili wa wengi.
Usajili.
Na kwa bahati nzuri tumepata hela nyingine kutoka kwa wafadhili wetu. Muliona wiki jana tulikuwa na wafadhili wa European Union, walitupatia milioni 565, na Uingereza na Amerika wakaongezea nyingine, kwa zote kwa jumla zimekuja karibu bilioni 1 na 400 milioni.
Naam, Umoja wa Ulaya.
Kwa hiyo tumepata hela nyingine, ndio maana tukaweza kuongeza hizi vifaa vikawa 5756, na tunatarajia pia ya kwamba serikali itatupatia fedha nyingine wakiwa bungeni wajadili hii swala la supplementary budget, tutaweza kuongezewa ili tuendelee kusajili wananchi. Kumbuka ya kwamba hii shughuli ni mass na ni kwamba tunawahamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi, lakini katiba inasema tunafanya continuous.
Na hizo milioni 2 zilikuwa bilioni 2 zilihitajika kwa awamu ya kwanza ya usajili ama ni awamu zote mbili?
So kwa hii awamu
Kumaanisha kwamba kwa sasa mna takriban shilingi bilioni 1.4. Kwa hivyo msipopata hizo nyingine kujaza zifike mbili itakuwaje na shughuli iko katikati?
tunatarajia serikali itatoa hizo pesa.
Pengine huenda wakakosa kufanya hivyo, itakuwaje? Shughuli itakatizwa katikati.
Sasa unajua, umesema pia jambo lingine tungengoja tujiandae, lakini tumeshatoa ratiba na muda hausimami, muda unaenda. Kwa hiyo lazima tufanye vile ambavyo tunajua majukumu yetu yako kwenye katiba, ili muda ule wa kisheria ukifika, tukianza ile period ya election, muda wa kuanza kuzingatia majukumu yetu ya kufanya uchaguzi, tutakuwa angalau tumetimiza kama huu usajili na pia mwaka ujao.
Naam, na vile vile tukirejelea swala la imani ya Wakenya kwa tume, wanasiasa kwa tume, nadhani kwamba ni jambo muhimu sana, maanake uchaguzi sio siku ya uchaguzi pekee, bali kuanzia shughuli ya kusajili wapiga kura, kujiandaa hadi siku ya uchaguzi yenyewe, yote hayo ni muhimu, na namna ambavyo tume inahusiana na wanasiasa na vile vile wananchi ni muhimu. Na kumekuwa na mlalamishi tu kutoka kwa wengi, haswa upinzani, wakisema kwamba huenda mmetumia vifaa vingi katika sehemu ambazo ni za serikali, ambazo zinaunga mkono upande wa Jubilee ama zinaonekana kuwa ni ngome kuu zao kuliko vifaa ambavyo mmesambaza katika maeneo yao. Ni mambo ambayo mmekuwa mkiyajibu sana kwenye vyombo vya habari. Sijui wapo kuna hatua zozote ambazo mmechukua kuzungumza na wale viongozi binafsi kuwaelezea hali ilivyo, maanake kwa mujibu wa muungano wa upinzani, kwa mfano CORD, wamesema kwamba wamekuwa wakiwatumia barua hata zimefika 3 kuuliza ni kigezo kipi mlitumia na hawajapata majibu. Vile vile yuko yule kinara wana Kenya ambaye ni Martha Karua ambaye alisema kwamba anahisi kwamba ili imani ya Wakenya iwepo kwa tume, ni heri tume hii ivunjiliwe mbali na makamishna wengine wateuliwe ili imani ya Wakenya iwepo. Sijui mnafanya nini kuhusiana na haya ambayo yanahusu imani ya Wakenya kwa tume.
Kwa kweli hilo suala la imani ya Wakenya katika tume tumeliangazia kwa ukubwa sana, na tumeweza kutoka na kuenda kuwa na mashauriano na washikadau, wanasiasa wakiwa washikadau muhimu sana, tumeweza kuwazungumzia na wamekuwa kweli wameandika barua na tumepanga ya kwamba tutazungumza nao. Kwa hiyo hatuoni kama kuna tashwishi yoyote. Sisi ni tume ambayo inazingatia sheria na tunajua ya kwamba kuwahusisha washikadau ni jambo la muhimu. Kwa hiyo tutawahusisha kwa kiwango kile tutaweza. Hili jambo lingine ya kwamba tunapangia hivi vifaa kwa sehemu za serikali. Mwanzo ningependa kusema ya kwamba tume ni ya kitaifa. Tume imepewa majukumu katika katiba kuwasajili Wakenya waliohitimu kupiga kura. Tume haisajili wale wanachama wa vyama. Tafadhali ninapenda kusema ya kwamba sisi tunazingatia kuwasajili Wakenya ambao wamehitimu. Masuala ya kisiasa tume haijajihusisha nayo, ya kwamba tutasajili watu wa serikali, wale wa upinzani wasubiri. Kwa hiyo hiyo dhana ya kwamba tunaelekea na mwendo huo litoke kwa wananchi. Na nikipeana mfano tu ni kwamba maeneo ambayo yametolewa kama mfano Kilifi, Murang'a, hayo maeneo yako na wadi zinalingana, wadi 35. Utaona ya kwamba Kilifi walipata vifaa 142. Murang'a imepata vifaa 136. Ukienda kuangazia eneo kama Kakamega na Kiambu, Kakamega ina watu wachache kidogo kuliko Kiambu. Kiambu imepata vifaa 186, 82, na Kakamega ambayo ina watu wachache kidogo lakini ni eneo kubwa imepata vifaa 228. Kwa hiyo ukifanya kulinganisha hivi viegezo na kuona vifaa ambavyo tumetumia, utaona ya kwamba tume haiegemei upande wowote wala hatupendelei vyama vyovyote.
Na tukimalizia, unaweza kumalizia na swala hili la vile vifaa vya kielektroniki wakati uliopita vilifeli, haswa wakati wa transmission ile mnaita RTS, Results Transmission System, kwamba ilifeli wakati wa kutoa matokeo ya uchaguzi. Kuna yepi ambayo amefanyika kuhakikisha kwamba wakati huu hali itakuwa tofauti ili Wakenya wasiwe na wasiwasi kwamba huenda ili likafeli kama wakati uliopita?
Tumefanya mengi, tulifanya uchunguzi wa kindani kwenye tume yetu, tukaangazia ule udhaifu tulikuwa nao. Na kumbuka ya kwamba hazikufeli kabisa. Ilikuwa tu ni kuhusiana na matokeo ya rais, presidential results, ndio ilileta changamoto kidogo. Na tukaweza kuona ya kwamba matokeo yalitoka kiasi ya asilimia 44. Na tumeangazia huo unyonge, tumeweza kuona ya kwamba lazima tuwe tunafanya ile kufanya majaribio ya hivi vifaa mapema zaidi ili tuweze kufikia kwa uchaguzi mkuu. Tumeweza kutayarisha hivi vyombo kikamilifu vitumike. Na mumeona kwenye chaguzi ndogo tumeweza kufanya hivyo na kuwasilisha matokeo kwa njia inayofaa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Jinsi tumeendelea kuangazia na kushughulikia huo unyonge, tutaweza kufaulu kwa uchaguzi mkuu.
Naam, utaniruhusu nikuulize swali la mwisho, jambo ambalo linaonekana kama afueni lakini lina matatizo kuhusu wale wapiga kura ambao wanaishi mataifa mengine ambao wanaitwa diaspora voters.
Nina uhakika.
Mmesema kwamba mtawaruhusu kusajiliwa, lakini kuna idadi ambayo mmetoa, yani wananchi wangapi wa Kenya wanastahili kuwa katika ile taifa ili muweze kuwaruhusu wapate kujisajili. Na pia kuna vigezo vingine kama kwamba taifa hilo lazima liwe na ofisi ya diplomasia kutoka taifa hili. Ni vigezo vipi ambavyo vinazingatia? Manake wengi wanalalamika kwamba idadi mliotoa ni ya juu sana, na huenda kuna mataifa ambapo wapo wa Kenya wangependa kupiga kura lakini hawafikii ile idadi katika taifa hilo. Ni kumaanisha kwamba hao wamefungiwa.
Kumbuka mwaka wa 2013 uchaguzi mkuu tuliweza kuwasajili wapiga kura wa nje wa Kenya kwenye eneo la Afrika Mashariki. Sasa kwenda uchaguzi wa mwaka ujao tunanuia kwenda nje kwa mataifa mengine. Tumeweka hiyo policy ya kwamba tutafanya uchaguzi kwenye vituo ambavyo ama nchi, tuseme nchi ambazo Kenya iko na uwepo. Kuna embassy, kuna consulate ama ofisi ile Kenya iko inahusiana na diplomasia. Na tumesema pia ya kwamba lazima tuwe na watu 3,000 ndio ilibidi tuweke hicho kiegezo, manake kuna nchi zingine, tuseme mfano uende nchi kama ambayo iko Afrika pale Wakenya hawaishi sana.
Naam.
Tuseme tu Kongo, labda Wakenya wako watano pale utawapata. Niambie kama utapeleka huko maafisa, vifaa, huo
Au pengine ni 2,000, wakiwa 2,000 itakuwaje? Maanake hao ni wengi pia.
watakuwa ni wengi. Sasa tukifika hapo tutaamua, lakini policy yetu ni kwamba at the minimum 3000, watu 3,000. Na pia tumesema ya kwamba lazima awe ni Mkenya ambaye anamiliki pasipoti halali, yani ile haijakwisha, lazima iwe ni halali. Na pia tukasema ya kwamba kulingana na mpangilio wetu ambao tumeutoa wa mwaka ujao, tutawasajili kati ya Machi 10 na Machi 24 ili tuweze kuwa kwa ule muda wa kuelekea uchaguzi tuweze kumaliza ama kukamilisha ile sajili ama sajala ya kitaifa waweze kujumuishwa ndani.
Naam, asante sana. Maswala ni mengi chungu nzima, lakini muda nao umetupa kisogo. Kwa hivyo nasema shukrani za dhati kwa kuwa nasi kwenye studio kujadili mada hii. Mtazamaji, studioni tumekuwa naye naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Lilian Mahiri Zaja, tukilizungumzia swala la usajili wa wapiga kura ambalo limeng'oa nanga hapo jana na litakuwa likiendelea kwa muda wa mwezi mmoja, hakika ikiwa ni awamu ya kwanza, ya pili ikitarajiwa kufanyika baadaye hapo mwakani. Umekuwa nami Daniel Mule katika makala ya Ana kwa Ana, nasema shukran nikikutakia muda mwema kwa saa za siku zilizosalia.